Ya, nimedhania kwa dakika chache hizi niongee na wewe pale ulipo. Dakika chache kabisa, niongee dakika chache kwamba kila unavyozidi kujifunza neno la Mungu lazima utambue kwamba ndivyo ambavyo unazidi kugundua ya kwamba hufahamu. Mtu yeyote anayesoma neno la Mungu sana, mtu yeyote ambaye anamkaribia Mungu na kumtafuta Mungu sana, unavyozidi kujifunza mambo ya Mungu ndivyo unavyozidi kujua kwamba kumbe sina ufahamu wa kutosha. Bahati mbaya kuna watu wanadhani kwamba wao wanajua kila kitu na kwa hiyo hawako tayari kuambilika. Leo nataka niongee kidogo, na kwa sababu ujumbe huu umelengwa kuwafikia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sina haja ya kusoma sana maandiko, nitaongea tu maandiko na utanielewa. Utanielewa. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu anamalizia na kusema, anasema ndivyo mema yatakavyokuijilia. Kwa hiyo kuyapata mema ni lazima umjue sana Mungu. Na si tu kama unapata mema, isipokuwa unapomjua sana Mungu unakuwa na amani. Kuna watu hawana amani kwa vitu ambavyo kwa kweli hawakutakikana kutokuwa na amani, lakini kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Na hii nao ni somo jingine. Sasa kuna watu wanadhani wanamjua sana Mungu na kwa hiyo hawataki kujifunza kwa mtu mwingine. Kila unavyozidi kumjua sana Mungu, ndani yako panaumbika shauku na haja ya moyo ya kutaka kujifunza zaidi. Nilikuwa nasoma habari ya Mungu na kweli wakati mwingine ni inakufikirisha. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo itakuwa ni sura ya ngapi ile? Sura ya 9 mstari wa 6. Mwanzo sura ya 9, Mungu anazungumza, anasema kwamba mtu yeyote atakayemuua mtu, basi damu ya huyo mtu aliyeua itatakwa na yeye. Yaani maana yake ni kwamba huyo mtu na yeye atauliwa na mtu mwingine. Baadaye Mungu huyo huyo anaenda anamwambia Ibrahimu, anaambia Ibrahimu, wewe muue mtoto wako. Jaribu kupata picha hapo. Mungu yukoje? Anasema ukiua damu yako na yenyewe itatakwa. Yaani na wewe damu yako lazima imwagwe kwa sababu umeua. Lakini bado anamwambia Ibrahimu kwamba nenda ukamuue mtoto wako. Ukimwangalia Mungu unamshangaa katika aina yake ya utendaji kazi. Anataja, ukisoma kitabu cha Walawi pale, unasoma kitabu cha Walawi ambacho nikutie moyo na wewe usome. Unaposoma kitabu cha Walawi ndio unaojua utakatifu wa Mungu. Kama hujasoma kile kitabu vizuri, hautajua utakatifu wa Mungu sawa sawa. Ukisoma kitabu cha Walawi unakuja kugundua anaongea habari ya viumbe, wanyama, ndege, hiki najisi, hiki sio najisi, hiki najisi, sio najisi. Anakuja kuongea ndege mbalimbali. Na mmoja ndege anazungumzia ni kama kunguru. Kunguru anamuita ni najisi. Lakini bado Mungu huyo huyo anamuelekeza kunguru ambaye ni najisi kwenda kumhudumia mtumishi wake Eliya kwa kupeleka mkate na nyama. Wewe Mungu unamfahamu huyo? Yaani kitu ambacho ni najisi lakini bado Mungu anakitumia kuthibitisha kwamba kila kitu ni mtumishi wa Mungu na kwamba Mungu anaweza akatumia mtu yeyote wakati wowote anapotaka mwenyewe bila maswali kutoka kwa mtu mwingine yeyote, na wala hahitaji kutoa maelezo. Nataka unisikie vizuri pale ili kusaidie kwamba uwe mnyenyekevu, ujifunze kumjua huyu Mungu. Na sio hivyo tu kwamba anatumia najisi. Unaona bwana, Mungu anachukua anatoa maelekezo kwa Musa, na baadaye Musa yani anapeleka wapelelezi katika nchi ya Yeriko. Wanafika kule Yeriko, hali inabadilika, panakuwa na utata, ni kama vile wamejulikana kwamba kuna wapelelezi wameingia. Lakini Mungu huyo huyo anatoa maelekezo kwamba waende kwenye danguro. Yaani katika mji wa Yeriko ule uliokuwa na majumba ya matajiri, wafanyabiashara, wafanyakazi, watakatifu, watu wema na kadhalika na kadhalika. Mungu hakuelekeza wale wapelelezi kwenda katika nyumba za wale watakatifu, isipokuwa Mungu akatoa maelekezo kwamba waende kwenye danguro. Yaani kwenye jengo, jumba ambako malaya wanawake wanajiuza.
Na inawezekana kabisa kwamba kipindi hicho wanaenda, mwanamke ambaye walimkuta anaitwa Rahabu, inawezekana alikuwa ametoka kwenye shughuli, lakini bado Mungu akamtumia Rahabu kwa makusudi yake kuhakikisha kwamba hawa wapelelezi, watumishi wa Mungu hawa, wanakuwa sababu ya kutoka pale salama, na baadaye Yeriko inakuja kuvunjwa baadaye. Unasikia vizuri? Nazungumza habari ya kumjua sana Mungu. Lazima uende katika mapana ambayo ya tofauti sana. Unaposoma neno la Mungu lazima uende katika hali ya tofauti sana. Mungu huyu ambaye tunadhania tunamjua ana kona nyingine ambazo watumishi wa Mungu wengi hawajui, hawajaingia kwenye zile kona. Ndio sababu unabakia kuwa na injili ya kuwahukumu watu kila wakati, ndio ambao umeikamata. Hakuna kitu chepesi kama kuhukumu watu. Ni rahisi mno. Mtu yeyote anaweza kuhubiri injili ya judgment, ya kuhukumu watu tu. Umefanya hivi itakuwa hivi, umefanya hivi itakuwa hivi. Lakini kuwaelekeza kwamba hata kama ukifanya hivi Mungu amesema hivi, na kwamba ukifanya hivi itasababisha nguvu katika maisha yako utoke katika kile ambacho umezoea kufanya. Hiyo ni ngumu sana, watu hawafanyi. Baki ya kujaji watu tu. Na sio hivyo tu. Mungu tu si kwamba alitumia Rahabu malaya kusaidia watu wake, lakini tunaangalia huyu mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni kiongozi mkubwa sana, mfalme, anaitwa Mfalme Selemani. Mfalme Selemani unamfahamu? Mfalme Selemani unamfahamu? Mungu akamchukua huyu Mfalme Selemani ambaye nitakwambia baadaye ilivyokwenda, lakini akasababisha katika maisha ya Mfalme Selemani, akampa kwanza, akampa utajiri. Yaani Mungu akambariki Selemani, hujawahi kuona. Akambariki katika level ya juu sana. Number 2, Mungu akampa Selemani huyu, akampa wisdom, hekima ambayo hakuna mtu mwingine katika ulimwengu ule hivi mpaka hivi ninavyozungumza ambaye amegusa, ametap wisdom ya Suleiman. Yani in reality, in practical terms. Unasikia? Useme tu naye Yesu na hivi. Yesu tunajua unaye, lakini ile manifestation ya wisdom iliyokuwa ndani ya huyu Selemani kiasi kwamba hata viongozi wa nchi mbalimbali wakawa wanakuja kuitafuta, matajiri na kadhalika wanakuja kuitafuta, mtu ambaye alikuwa anaweza akasolve problems katika njia ambayo haijawahi kutokea. Wewe ungekuwa nayo, nataka nikwambie dunia ingekuja, lakini kwa sababu huna. Sasa angalia huyu mtu kapewa utajiri, kapewa wisdom ambayo hakuna mtu mwingine amepewa. Unasikia? Mungu akamchagua Selemani. Lakini ukifuatilia maisha kule ambako Selemani alikuwa ametokea, wazazi wake utashangaa, baba yake alikuwa anaitwa Daudi, lakini mama yake anaitwa Bathsheba. Bathsheba alikuwa ni mwanamke, yani maana ni kwamba alipatikana katika hali ambayo ni leo tungesema ni sio mtoto wa katika ndoa, ni wa nje ya ndoa. Na hii imewavunja watu wengi sana ambao wamezaliwa nje ya ndoa, wanafikiri kwamba hawana thamani. Sikiliza, Mungu alimchagua Selemani, akampa pesa, akampa na wisdom, na alikuwa ni wa nje ya ndoa. Unisikia hii kutie moyo pale wewe ambaye unavunjwa vunjwa moyo wakati mwingine na vitu ambavyo na unakutana na mafundisho ya watumishi wa Mungu ambao wameshachoka, ambao wamekataa kumjua sana Mungu. Sikiliza, tukimjua sana Mungu tutabadilika katika approach zetu. Tatizo tunafanya mambo yale yale, mafundisho yale yale ambayo hayawasaidii watu na kuwainua watu, kwa sababu hatujamjua sana Mungu. Ndugu zangu, Mungu huyu alitupenda sisi hata wakati ule sisi tulipokuwa ni wenye dhambi. Sikiliza, dunia ilikuwa haimjui Mungu, lakini maandiko yanasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Unasikia kwamba ili kwamba kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Glory, glory, glory. Sikiliza, mjue sana Mungu ili uwe na amani, alafu mema ndio yanapokujia. Tusipoweka mkakati wa kutaka kumjua Mungu, tutapiga watu na kusumbua watu na kutesa watu bila sababu. Ni kwa sababu tuna operate katika level ya chini sana ya ufahamu katika mambo ya Mungu. Mjue sana Mungu. Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote kwa makusudi yake na kwa kila ambacho amepanga kufanya. Nikutie moyo katika siku ya leo, mtumishi wa Mungu, kazana. Usipoteze muda kuzunguka zunguka katika mitaa na kutembelea tembelea washirika sana mpaka ule muda wako wewe na Mungu unapotea. Wekeza katika Mungu. Ukiwekeza katika Mungu kwa muda mrefu, itakusaidia kutumia muda mchache kwa wanadamu, na wanadamu watapata matokeo ambayo wanayataka. Ndio maana Yesu Kristo alichukua muda mwingi na Mungu Na kwa sababu hiyo ikasababisha achukue muda kidogo na wanadamu. Yaani alichukua muda mrefu na Mungu, alafu akishuka anakuta mtu mwenye pepo anasema toka au upewe kuona. Yaani muda mchache na wanadamu, kwa sababu alikuwa loaded na presence ya Mungu katika maisha yake, na kwa hiyo aliweza kuwasaidia watu kwa wepesi. Nimeona kusalimia kwa ujumbe mfupi ndugu yangu katika siku ya leo na kutia moyo, kwa sababu Mungu hana mwingine wa kumtumia katika dunia hii isipokuwa ni wewe. Na kile ambacho Mungu anataka kufanya kupitia wewe, hakuna mwanadamu mwingine katika hii dunia anayeweza kufanya kama wewe, kwa sababu wewe ni wa tofauti kuliko mwanadamu yeyote katika dunia. Hakuna mtu mwingine katika dunia anaweza akafundisha au akawa na punch au akawa na grace kama ambayo ninayo mimi, kwa sababu mimi nina fingerprint tofauti kabisa na mwanadamu yote katika dunia, na kwa hiyo nina wito tofauti kabisa na mwanadamu yeyote katika dunia. Na kwa hiyo wewe au mimi nikiacha kufanya nafasi yangu, manake tumewanyima wanadamu katika dunia hii ladha fulani ambayo inapatikana kupitia kwako wewe au kwangu mimi. Nikutie moyo ukazane katika Mungu, kwa sababu maisha yako ya mbeleni katika utumishi wa Mungu lazima yapendeze. Na wale wote ambao wanasema kwamba hutafanikiwa walikwisha kushindwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwa maana mawazo ya Mungu anayokuwazia wewe pale ulipo ni mawazo mema kukupa tumaini katika siku za mwisho. Yaani kama hujapata mambo mazuri katika siku za mwisho, mazuri hayajatokea, maana ni kwamba mwisho hujafika. Lakini mwisho ukifika, matumaini na mambo mazuri katika maisha yako na utumishi wako lazima vionekane. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu anaweza kazuia mpango wa Mungu katika maisha yako. Mpango wa Mungu katika maisha yako lazima utimie, na kama kuna mtu pekee anaweza kuzuia mpango wa Mungu katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Na mimi nakuombea leo katika jina la Yesu Kristo kwamba ufunguke macho ili kwamba makusudi ya Mungu aliyoyakusudia kabla ya kuwekwa misingi ile ya ulimwengu, nasikia kuhusu wewe, makusudi yale yatimie, na kwamba siku ile ya mwisho tunafurahi pamoja na watakatifu wengine kwa kutimiza kile ambacho Mungu alikusudia kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hakuna sababu ya kupigana ngumi. Mungu ana baraka tele kwa ajili ya kila mmoja. Kila mtu akishika mraba wake akaenda kwa uaminifu, uaminifu wa Mungu hautakupungukia. Baba, nakushukuru kwa sababu mtumishi wako huyu, ninaomba neema zako za aina mbalimbali zisimpungukie, ili kwamba katika neema hizo akatimize makusudi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina tena amina. Bishop Mpemba hapa, niandikie kama unabarikiwa, na email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.